Ni katika juhudi za kuzima mgawanyiko uliotokana na mchujo wa ODM ambapo Raila alikutana na walioshinda na waliobwagwa katika kaunti ya Nairobi. Hasira zao zikijitokeza, waliobwagwa kwenye mchujo wakitaka kuelezwa mpango wa chama cha ODM kuwahusu, huku wakilalama kuwa hawakushindwa kihalali bali walipokonywa ushindi, wakitaka kujua mbinu ipi ilitumika kuwateua baadhi ya wagombea waliopewa uteuzi wa moja kwa moja.
You feel about the presidential nomination when you lost is the way we are feeling. We have fought for this country.
Tafadhali, yale machungu ambayo tunayo hapa, jaribu uvumilie, urudishe chini. Ndiyo Kenya ya watu milioni. Naomba tusikizane.
There's also the issues of money exchanging hands and people buying leadership. When you buy leadership from corrupt officials that are in the party, then what happens is we bring the standards of the party down.
Kohoa kabisa mpaka utoe yale makamasi yote itoke, ndio upate nafuu. Maanake hasira inaweza kukuua wewe.
Licha ya malalamishi hayo yote, walidhamiria kuwa na umoja ili kuweza kukabiliana na Jubilee na wagombea huru ifikapo Agosti.
However hard we are, we must look at the bigger picture because Jubilee is watching us. And Jubilee wanataka kuingia hapa, wanataka kupita katikati.
Mkikubali mtu wetu atolewe, mtaona mambo mtaona Nairobi. Na Rais Raila hawezi kuwa rais na gavana akuwe Sonko, hiyo ni uongo.
Tuangalie mbele, tuhakikishe Raila Amolo Odinga ameingia State House.
Raila akisema tatizo kubwa lilitokana na wagombea waliochukulia uteuzi kuwa uchaguzi na kusababisha vita vya kufa kupona.
Wale ambao walikuwa na participate mpaka wachukue lawama kubwa zaidi, the contestants wenyewe wengi walikuwa hawajitayarisha tena kukubali ya kwamba ameshindwa.
Haya ni huku viongozi mbalimbali wa eneo la Ukambani wakikutana Machakos kuelezea umoja wao wa kisiasa katika mkutano ambao ulisusiwa na seneta wa Machakos Johnson Muthama na naibu gavana wa Machakos Bernard Kiala.
Mjue ndugu yetu Senator Muthama, yeye, mimi na Raila na Muthama tumeketi na tukasema Senator Kiamba atasimamia kampeni ya Raila na Kalonzo, na kwa hivyo ako pamoja na sisi wakati huu.
We have absolutely no issue. Is coming home. This is home. Oh, Musila.
Wanaukambani wakisisitiza kuwa watawezesha mabadiliko.
Tuko na hakika Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndio atakuwa Deputy President of the Republic of Kenya.
Viongozi wa NASA watauza sera zao Pwani wikendi hii. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.